Karibu katika simulizi yetu nzuri ya President's Son season ya kwanza, ikiwa ni sehemu ya 31 ya simulizi hii. Mtunzi ni Amina Mwichaga anayepatikana kwa simu namba 0656564181 na kusimuliwa kwako nami Augustino Vedasto ninayepatikana kwa simu namba 0753052439. Katika sehemu ya 30 iliyopita tuliishia pale ambapo Agata akiwa kwenye ndege akielekea Ujerumani, huku wafanyakazi wa ndege wakapita kila saa kumuuliza atapenda kunywa nini au wamletee chakula gani. Kwake hayo aliyaona kama maudhi tu. Akili yake ilikuwa haipo hapo tena, ilikuwa mbali. Sasa ameanza uhasama rasmi na kaka yake, ataishi maisha gani? Na akawaza tena, je, akamshtaki Agrey au ayaache kama yalivyo? Lakini sura ya baba yake ikamjia usoni, na hapo akaapa huko aendako basi atahakikisha anapambana na pacha wake mpaka dunia nzima ijue unyama aliyoufanya. Kabla hawajaondoka, Agrey akamtumia ujumbe: utakapotoa mguu wako kwenye nchi yangu, sina budi kukutambua kama adui. Tafadhali, sisi ni ndugu, njoo tuongee tuyamalize. Ulisomeka ujumbe huo na mwili mzima ukamtetemeka, jasho likamchirizika, na hapo matairi ya ndege yakaiacha barabara ya lami na kupaa angani. Alikaa kwenye kiti kwa kutulia, huku wasiwasi na hofu vikimjaa. Akasema, Agrey anajua. Miezi ikapita, ikaja vuli, yakaja masika, kiangazi nacho kikapita na kuikausha ardhi, utasema haikuwa ikiwakawaka na kumeremeta kwa unyevu. Flora akamlilia mwanaye wa kike mpaka basi, na kila siku Agrey akimwambia Agata atarudi tu. Naye Abi mimba ile ikakua mpaka ukafika wakati wa kujifungua. Siku hiyo hospitali ya Aga Khan ilikuwa maalum kwa ajili yake. Akazungukwa na wakunga zaidi ya 10 wakimwangalia na huku wengine wakimpepea. Sukuma, sukuma, jikaze, yalikuwa maneno ambayo wakunga hao walimwambia kila wakati, na kwa Abi akaona kama wanampigia kelele tu, kwani uchungu aliokuwa akipitia hakupata cha kuufananisha. Mama yake Esther alikuwa naye katika kila hatua na pia mkwe wake Flora alikuwepo. Wote wakakaa naye wakimtia moyo na kumuondoa hofu. Ilipofika saa 7:30 usiku, Abi akajifungua mtoto wa kiume. Vigelegele vikawa vikubwa ndani ya wodi ya wazazi. Habari hizi zikafikia nchi nzima kuwa Rais Agrey amepata mtoto wa kiume. Habari zilisambaa nchi nzima, pia zikafika mpaka visiwa vya Unguja na Pemba, na huko akajulishwa Rais wa Muungano amepata mtoto. Asubuhi na mapema Agrey akafika hospitali kumwangalia mkewe na mwanaye, huku akiongozwa na jopo la waandishi wa habari. Alivaa magwanda yake ya jeshi, huku kikosi cha majenerali kikiwa karibu naye kumlinda. Mheshimiwa, una lipi la kusema kuhusu siku hii kubwa ya kitaifa, siku ambayo umepata mtoto?
I don't know.
Akauliza mwandishi. Mmoja wa wale majenerali akamsukuma mwandishi huyo kwa nguvu, kisha Agrey na wengine wakamcheka. Kuanzia hapo hakuna aliyethubutu kuzungumza. Walipofika wodini hakukuwa na mtu yoyote isipokuwa Abi, mama yake na mama yake Agrey, pamoja na wakunga watatu tu. Palikuwa pakubwa na pakuvutia, huwezi kufananisha na wodi za wale wasakatonge pavu pangu pakavu tia mchuzi. Hii ilikuwa wodi yenye hadhi ya kimataifa haswa, kwani hata kuta zake zilipakwa rangi ya pinki na baadhi ya michoro ya kitoto ili kumpa nguvu mama mjamzito. Pia hapakuwa na joto ndani humo, AC ilikuwa inawaka muda wote kiasi kufanya sehemu hiyo kuzizima. Agrey akambusu mke wake huku wote wakiwa na furaha ya kumkaribisha mgeni kwenye familia yao. Furaha ya Agrey ilikuwa ya kweli kiasi ndoto zake kutimia za kuzaa na mwanamke wa moyo wake. Tangu siku hiyo akazidi kumpenda na kumwonea huruma kwa kile alichopitia. Pole mke wangu, nimeshapoa mume wangu, akajibu Abi huku akionekana moja kwa moja kwenye televisheni ya taifa. Agrey akapewa mtoto na mama yake, akamuweka kwenye mikono yake na kumbusu.
Walioko majumbani baadhi wakatokwa na machozi kwa vile ambavyo Agrey aliweka hisia na ni mwigizaji mzuri kweli kweli. Siku hiyo ikawa ya kitaifa na hakuna aliyeenda kazini. Masiku yakapita na mtoto Agrey akabatizwa katika kanisa lile lile walilofungia ndoa na Abi. Pia wakamuita jina la Zuma au Prince Zuma. Siku hiyo ya kupewa jina kulikuwa na sherehe kubwa Ikulu. Watu walikula, kunywa na kusaza. Utasema sijui ni sherehe gani, kumbe ni kumpa tu mtoto jina. Mapenzi ya Abi na Agrey yakazidi na kulea kwa mtoto wao kukawaweka karibu sana muda wote. Wakati ya Ikulu yakionekana kwenda vizuri, nje ya kasri hilo wananchi walikuwa wanadidimia. Uongozi wa Agrey haukuwa mzuri hata kidogo. Uchumi wa nchi ulishuka kwa kiasi kikubwa sana, na hiyo ilitokana na kulivunja baraza la mawaziri lote na kuweka wanajeshi wenzake ambao hawakuwa wakielewa chochote kuhusu uchumi. Ikawa pesa kupatikana ni shida, na kwa kipindi cha mwaka tu alichotawala tayari watu wakaionja joto la jiwe. Majarida ya nje yakaandika, "A 26-year-old president will bury Tanzania to the ground," ikiwa na maana rais wa Tanzania mwenye umri wa miaka 26 ataizika nchi yake. Na maneno yakawa nje nje, huku baadhi wakimsifia baba yake kwa kazi nzuri na kumponda yeye. Msemo wa mtoto wa nyoka ni nyoka ukawa na maana nyingine kwa wananchi, na baadhi hata wakidai ufanye uchaguzi wa kumchagua kiongozi mpya. Habari za Agrey kuchokwa na wananchi zikamfikia Agata ambaye alikuwa Los Angeles kwenye ule mjengo wa baba yake aliyemnunulia. Aliondoka Ujerumani siku nyingi sana kuhofia kushikwa na kaka yake, na huko aliko ikawa ni siri yake tu ambayo hakumwambia hata mama yake, japo alitamani sana amchukue wakae wote. What are you reading? Unasoma nini? Agata alishtushwa na sauti hiyo ya mchumba wake ambaye anaishi naye kwenye mjengo huo, na kabla hajajibu kaka huyo akambusu mdomoni na kumuinua juu, kisha akamweka juu ya meza ya jikoni, na hapo zikaanza hadithi nyingine za mapenzi yao. It is an article about my twin brother. Ni habari kuhusu pacha wangu. What did he do this time? Amefanya nini tena mara hii? Agata akamwangalia mpenzi wake na akakumbuka vile hapendi kumwona akiwa anazungumzia habari za kaka yake. Wakati wanakutana alimwambia kila kitu mpaka ishu ya Agrey kumuua baba yao na kuitawala nchi kimabavu. Hakupanga kumwambia, lakini alihitaji mtu wa kusema naye ili aondoke na unyonge. It is nothing. Aren't you supposed to be at the gym now? Usijali, sio kitu. Hivi sio muda wa mazoezi sasa? Agata akazuga na mpenzi wake huyo alivyoangalia saa yake akashtuka kuwa amechelewa mazoezi. Akambusu Agata na kukimbia kuelekea nje ambapo aliwasha Ferrari na kuondoka. Wakati anaondoka, Agata akamwangalia mara mbili mbili kama kujithaminisha kwake kwenye machaguzi. Anthony Hemingway Jr. alikuwa mchezaji wa basketball maarufu nchini Marekani, huku akicheza kwenye timu ya Los Angeles Clippers ambayo ndani yake alikuwemo kapteni wao Kawhi Leonard ambaye alisifika kwa umahiri wake wa kuweka vikapu vingi. Anthony alicheza kama power forward na mshahara wake ulikuwa dola za Kimarekani milioni 100 ambazo ukizileta kwa pesa za Tanzania ni zaidi ya bilioni 230. Agata aliishi maisha ya anasa sana Marekani, ungemwonea gere. Ukiachana na jumba hilo aliloachiwa na baba yake pamoja na magari matatu ya kifahari, mpenzi wake alimiliki mijengo ya maana kwenye majiji kama Los Angeles, New York na Atlanta. Kila Anthony alipoenda kucheza alienda naye na wote wakalala kwenye mahoteli makubwa ya ajabu nchini humo. Hakuna anasa ambayo hakuifanya, na kwa muda raha hizo zikamsahaulisha matendo ya pacha wake. Je, nini kitafuata? Hayo yote tutayafahamu katika sehemu inayofuata, sehemu ya 32. Asante.